Habari gani mwanafamilia ya Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hasa wafanyabiashara wa nafaka eneo la mpaka wa Lolii wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro wamefunga barabara kuu ya Lolii Moshi kwa zaidi ya masaa mawili wakishinikiza halmashauri ya wilaya ya Rombo kuondoa ushuru wa shilingi 300,000 kwa kila gari lenye mahindi linaloingia katika soko la nafaka la Lolii. Wafanyabiashara hao ambao walipanga magari yenye shehena ya mahindi katikati ya barabara katika eneo la Lolii na kuzuia magari yanayotoka nchi jirani ya Kenya na yale yanayotokea upande wa Himo, wamesema wamechukua uamuzi huo baada ya kuwepo kwa mabadiliko ya gharama za ushuru kutoka shilingi 50,000 hadi 300,000, hali ambayo inaumiza kwa kweli. Hatua hiyo ilimlazimu mkuu wa wilaya ya Rombo Raymond Rwangara kufika eneo la tukio kuzungumza na wafanyabiashara hao ambao wamekubaliana kuzuia ushuru huo wa shilingi 300,000 na kuendelea na ule wa shilingi 50,000 kwa siku 7 ili kupisha mazungumzo kuhusiana na malalamiko hayo. Wakizungumza siku ya jana kwa nyakati tofauti tofauti katika soko la Lolii, wafanyabiashara hao wamesema kabla ya kufika mwezi Julai mwaka huu walikuwa wakitozwa shilingi 50,000 kama ushuru wa mazao wakati wanapotoka sokoni Holili kwenda nchi jirani ya Kenya, lakini kwa sasa wameshtushwa na ushuru huo kuongezeka hadi kufikia shilingi 300,000. Wamesema mbali ya shilingi 300,000 pia wanatozwa shilingi 10,000 kwa kila gari inayopita bila kujali kama ina mizigo au haina mizigo, wakiambiwa ni tozo ya maegesho ya magari, huku wakilalamika kutozwa wakiwa wanapita bila kuegesha gari. Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya Rombo Godwin Chacha, ambaye akiongozana na mkuu wa wilaya kufika eneo hilo, amesema wamepokea kero hizo na kwamba watakaa na wafanyabiashara hao ili kutafuta suluhisho. Akizungumza, mkuu wa wilaya Mangwala amewataka wafanyabiashara kuwa na subira na kutoa siku 7 kwa watendaji wa halmashauri kukaa na wafanyabiashara kuzungumza ili kupata suluhisho. Hayo ndio ambayo yalijiri kule Rombo, lakini kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza sema tatizo linatengenezwa ili kufika nyakati za kufanya siasa za uchaguzi, tatizo hilo hilo linatatuliwa. Watanganyika tungekuwa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, huu ujinga usingekuwepo. Mwingine anasema hivi hizi ni hela au ni nini? Mwingine akasema kwamba kuna kitu kinakuja, e Mungu tulinde Mama Samia, Samia Suluhu, wewe ni bora kuwa rais. Mwingine anasema alisikika mtu mmoja akisema shida yao hawafanyi watu kuwa na mambo marahisi kwa kuwa hawaguswi na maisha ya wananchi. Yaani hakuna kiongozi ambaye anawaza watu wawe na maisha ya afadhali. Yaani sijui kwa nini viongozi wa serikali hawatengenezi mambo yakawa ya kueleweka. Ni kufanya mambo kuwa magumu tu. Haya yamekuwa ni zaidi ya maumivu. Mwingine akasema tengeneza tatizo, tatua tatizo, pata jina shwari. Mwingine akasema wananchi wanachoka, mama yetu anaiharibu sana. Mwingine akasema kwamba mjiandae, tupo njiani kuhakikisha tunaendelea na maandamano. Mwingine akasema kwamba kuna muda unayemwona mjinga akielimika, mjinga atakuwa kama wewe. Mwingine akasema ribu sio watimuliwe moja kwa moja, bali wanajua wanaendelea kukaa serikali kwa kubadilishwa kitengo kingine. Huwezi ongeza taifa kwa kukaa ofisini bila hata ziara za kushtukiza, kuchimbua madudu na kutokuwa mkali kwa yale yanayochukizwa. Ukicheka na nyani utavuna mabua na mwisho ndio utakaotoa kwenye kiti chako. Hali ni mbaya, lazima ujiulize why awamu hii migomo imekuwa ni mfululizo. Mwingine anasema kutoka shilingi 50,000 mpaka 300,000, Amefeli kabla hawajaplani. Mwingine anasema huwa mnakurupuka kupandisha, ushauri wangu haya yote yasingekuwepo. Mwingine anasema yani mijitu ikikaa tu huko ofisini inajikurupukia tu kutaka pesa za bure, halafu pesa zenyewe hazifanyi lolote zaidi ya kuliwa. Mwingine anasema mama, tutolee Mwigulu hapo, lete mwingine hivi, kwani kazi za waziri ni kwanza vyanzo vipya tu vya mapato, si kutatua kero za wananchi. Mwingine anasema ugonjwa wa Kenya umeanza kuenea, Mungu tuepushie na hili. Mwingine anasema kwamba na kuona ishara dalili za holeli. Mwingine akasema kwamba mikopo wakopa wengine, marejesho wanarejesha wengine. Mwingine anasema huku Kibaha mjini nako wanapinga nyumba X kudai kibali cha ujenzi kuanzia nyumba iliyojengwa miaka 4 iliyopita. Kama ukikubali ni faini shilingi 50,000. Watendaji wote wapo mitaani mpaka usiku. Mwingine anasema hii migomo kila kukicha inaongezeka. Je, Watanzania tumepata njia ya kero zao kusikilizwa ama kitu gani? Mwingine anasema watu wanatafuta ule msemo wa urefu wa kamba kwa kasi sana. Mwingine anasema hivi Tanzania sasa hivi ile damu ya Wakenya inaanza kupenya kuja kabisa, tusubiri tuone mwisho wake. Mwingine anasema hivi inakuwaje kila siku kuwaza kukandamiza tu na sio kuja na sera za kurahisisha maisha? Ni hivi ni wanatumia kitu gani kuweza kujitathmini mpaka hichi ambacho anakifanya? Mwingine anasema sisi wazungu wangetutawala mpaka 2050 ndo tungekuwa na uhuru zaidi. Mwingine anasema mama anaupiga mwingi sana CCM oye, tumezima zote tumewasha kijani miaka 5 tena 2025 mtajua hamjui. Mwingine anasema safari moja huanzia nyingine, mdogo mdogo tutaelewa tu. Mwingine anasema anatafuta makusanyo kwa nguvu, hao wanajiwekea malengo ambayo sio uhalisia katika ukusanyaji. Migogoro na wafanyabiashara lazima itakuwepo tu. Mwingine anasema hii inaonyesha pia kuwa hapo mambo mengi yalipendekezwa na viongozi kwa maslahi yao binafsi, yasipopigiwa kelele na wananchi yataendelea kuwepo kwa faida ya watu wachache wasiojali maslahi yao. Mwingine anasema Magufuli alisema kaondoeni kero kwa wananchi, kwa punguzieni mizigo ya kodi wananchi wa hali ya chini. Sijui siku hizi wanafanya nini na yale maelekezo, yaani shilingi 300,000 just like that, hata mtu hajauza hajui katoka wapi na wapi, yaani furu manyanyaso tu kwa wafanyabiashara watu. Mwingine akasema kwamba sio watu hisi maendeleo ni kitoza alafu kodi kubwa, yani Afrika bwana, sijui lini tutajielewa. Mwingine akasema kwamba kuna kitu tunaiga Tanzania. Mwenyezi ilinde Tanzania na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Shetani toka toka, angalia anga lingine. Mwingine akasema kwamba Tanzania kila mtu anaamua tu kupandisha kodi kama anavyotaka, na Watanzania walivyo makondoo wanalipa kwa kishinikizo cha kumwachia Mungu. Huu ujinga wa 300,000 hata mpaka na manga upo na hela za mazingira 10,000 nayo ipo. Mwingine anasema rais kama asiposhtuka kwenye washauri wake basi atazidi kuingiza chaka mchukio wa wananchi kila kukicha. Mtu mwingine akasema kwamba kila siku mambo yanazidi kuwa mambo, kwa hiyo haya tuyaone kama mambo ambayo yamekuwa yakizidi kuwaumiza wananchi siku hadi siku. Je, hili litakuwa ni tiba ama itakuwa ni kitu gani? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Kodi isitishwe, magari twende kwenye mazungumzo,
Hiyo ya 300,000 Alafu tukaongee. Ili tuondoke.
Hiyo kodi hiwe haipo, kama hakuna hapa.
Twende kwenye ukumbi. Ndio mkuu.
Umenisikia?
Sitisha kwanza ile 300,000. Tuongelee kule.
Naombeni niambiwe hivi.
Ikishaondoka hiyo 300,000 twende kwenye ukumbi.
Sijajua nini kilichowasibu. Ndio maana
Beri Hamisi Shango kwa jina maarufu Mashallah. Tuko hapa kwa tukio ambalo kwa kweli hata limetushangaza. Tunaambiwa gari kutoka huko ilipotoka ikifika hapa ilipe shilingi 300,000. Tunauliza 300,000 ni ya nini? Gari iko barabarani, haijajulikana inaenda Mombasa, inaenda sokoni, inaenda wapi? Hapana, wanataka 300,000.
Yangu, maelekezo yangu, ushauri tunaoutoa mkurugenzi, kuanzia sasa mpaka Ijumaa, Walipe pesa yao ya kawaida waliokuwa wanalipa.
Sawa.
Mkiwa mko kwenye mazungumzo, kaeni kwenye mazungumzo ndani ya siku hizi, alafu ndio tutatoka na solution ya pamoja mkiwa mmezungumza hili jambo likoje. Kama ni elimu, watu wameelimishwa, kama kuna hiki wanajua kuna lipi. Hata linapoanza jambo ni la kimaelekezo. Sawa?
Sawa,
Wanasheria, sawa? Tumeelewana. Kwa hiyo ninawapeni hiyo muwe mmeizungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.